وملكنا ولي النعمة علينا من الشاهدين والذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمتك يا رب العالمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. أنت تعلم يا كريم يا رؤوف يا حكيم يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف صور الجسمانية معدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فمنه إليه وسلم عليه وعلى آله وأصحابه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ هُوَ الْمَسِيحُ ابْنُ مَرْيَمَ. Ndio. قُلْ فَمَنْ يَمْلِكُ مِنَ اللَّهِ شَيْئًا إِنْ أَرَادَ أَنْ يُهْلِكَ الْمَسِيحَ ابْنَ مَرْيَمَ وَأُمَّهُ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Laqad, hakika, kafara alladhina, walikanusha wale ambao kwamba, qalu, walosema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, huwal masihu, ni yeye Masih, Masih ibn Maryam, mtoto wa mwana Maryam. Qul, sema Muhammad, uambie wao, faman, ni nani, yamliku, mwenye kutamalaki kuingia katika ufalme wa milki ya Mwenyezi Mungu. Qul, sema uambie wao, faman yamliku, mafahamu, ni nani mwenye kutamalaki, minallahi, kutamalaki kutoka kwa Mwenyezi Mungu, shay'an, kitu chochote, in arada, akitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yuhlika, kumwangamiza, almasih, huyo Masih ibn Maryam, wa ummahu, na mamake, wa man fil ardhi, na walioko ndani ya ardhi, jamian, wote. Mfahamu ni nani mwenye kuingilia umiliki wa Mwenyezi Mungu? Kwa sababu walillahi, ndake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mulku samawati, ufalume wa mbingu, wal ardhi, na ardhi, wa ma bainahuma, na zilioko baina ya ardhi na mbingu. Yakhluqu ma yashau, Mwenyezi Mungu huumba akitakacho. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, ala kulli shay'in, kwa kila jambo lote, qadirun, ni mweza. Hapa baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutueleza Ahlul Kitabi kwa jumla nyuma, hapa anaeleza, anaingia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuelezea kwa tafsili mmoja mmoja, baada ya kufanya kwa jumla Ahlul Kitabi, Baina ya Manaswara na Mayahudi. Sasa angia kueleza mmoja mmoja tabia zao na misimamo yao na mwenendo yao na maneno yao, kutufahamisha sisi. Ndio akasema laqad, ni hakika, kafara, walikanusha wale ambao kwamba qalu inna Allaha wal masihu. Hii masihu ni laqab kwanza, mafahamu, jina lake ni Isa, mafahamu. Na hii masihu wadhihin ni kwamba yeye alikuwa ni mbabe sana masihu, mafahamu, alikitembea sana na Nabii Isa alayhi salatu wassalam, alikuwa hana makazi maalum, mafahamu, ndio kaitwa masihu. Wale wazungu watembeao, sisi Kiarabu waitwa masihiyuna wale, mafahamu, sio sayahuna wale, sayahina, mafahamu, wenye kuzunguka. Hata Mwenyezi Mungu atuambie katika hadithi al-Qudsi, inna lillahi malaikatun sayahina, Mwenyezi Mungu una malaika kazi yao ni kutembea, ukaenda huku wakirudi huku wakirudi huku wakirudi huku, malaika wafahamu, kazi yao ni sayahina, wanatembea huku wanatembea huku, wakipata kikundi kizuri ndio huja wakakaa pale, kama hiki sasa, mafahamu. Hapa sisi tuko pamoja na malaikatun sayahina, tuko na malaika walio sayahina, wao hutembea katika ardhi, wakiona kikundi hilqa, mafahamu, cha kinamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wale malaika huja wakakaa katika kikundi kama hili, wakajumuika na watu kama wale, mafahamu, kama kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utakapokumalizika ndio wanao naondoka kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa habari Mwenyezi Mungu katika kutokana na kile kikundi kimezokaa pale. Na ingawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi, anawauliza mwatoka wapi nini, mafahamu ile sayahina, mafahamu, waambia Rabbi, katika kuzunguka kwetu tumekiona kikundi tumekaa, kikundi huko chafanya nini? Akwambia kinakutaja wewe. Je, kimeniona mimi? Bado hajakuona. Je, wakiniona watazidi kukutaja. Wanaomba nini? Wanaomba janna. Je, wameiona ye pepo? Akamwambia la, hawajaiona. Je, wakiona watazidi kuomba. Wanajilinda na nini? Wanajilinda na moto. Je, moto wameuona? Hawajauona. Je, kama utauona wangalizidi kukulinda? Basi fashhadu lahu, shuhudilieni mimi, nimeshahudiliza nyi malaika wangu sayahina, bama inni kad ghafartu lahum, mimi nimewasamehe wote hapo, tumeshasamehewa sote hapo kwa itikadi yetu na yakini yetu na kutoka na hadithi al-Qudsi hii ambapo kwamba inna lillahi sayahina, Mwenyezi Mungu na sayahina wakikaa na kaa pale hivi, wako na sisi hatuwaoni tu, mafahamu, kama tuzungumzao kwamba malaika wanaweza kuizungua kuibadilisha kama majini. Mwenyezi Mungu watu hawa wawili amewapa power, mafahamu, kujibadilisha. Tumefahamiana vizuri eh? Mafahamu, kama kakamba kakamwona kama ni binadamu, kumbe si binadamu, ni malaika. Kama siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba zake, ghafla akaja mtu, itala alayhi rajulun, iko katika Durar Bahia, mafahamu eh? Kaja mtu mzuri, mama amevaa nguo nyeupe nadhifu, msafi, nywele zake nyeusi vizuri sana, na hatumjui, ndio tunamuona ni mgeni, lakini hana alama za safari wala alama kwamba iwe toka safari kuchoka choka au kuona nguo vurugu maridadi. Kakaa pale mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kategemeza magoti yake mbele ya magoti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sisi tunaangalia sema mafahamu hadithi hii kutoka Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ndio bas akawa anamuuliza kama arkanul Islam, Mtume akimweleza mfahamu tashhadu ndani kama arkanul iman, kamwelezea Mtume arkanul iman kama tulizomazo zile, kama arkanul ihsan akamweleza al-ihsan. Kisha baada hapo kaondoka, hakukaa. Mtume kawazungukia maswahaba, Ataduruna man sail, je, mnamjua yule aliyeuliza nyinyi? Akamwambia wallahi Allah wa rasuluhu alam. Mfahamu eh? Allah wa rasuluhu alam, Mungu na mtume ndio jua, hatumjui mtu yule, hatumuelewi, ndio naanza kumuona hivi, mfahamu eh? Hatumuelewi. Akamwambia dhalika Jibrilu, ule ni Jibrili, atakum yuallimukumul Islam au kadha dinakum, amekuja nyinyi kuwafundisha dini yenu, naye ni malaika, amekuja kwa sura za binadamu. Mafahamu eh? Wadhihin. Kwa hivyo pengine tunaweza kumwona binadamu hapa tukamwangalia mgeni, kumbe ndiye malaika. Tumefahamiana vizuri eh? Hata majini pia Mwenyezi Mungu amewapa power. Mafahamu eh? Wadhihini, wakajibadilisha wakanyafanya wadhihin. Lakini pia binadamu wako hivyo hivyo na wakaweza kujitajaza, wakapotea huku na huku, wakaenda huku na huku, yeye mmoja huko hapa na kuonekana hapa. Haya mambo ya kitwarika sasa. Mafahamu hana? Mafahamu haya mambo ya kwetu sisi ya kitwarika, mafahamu eh? Sio mambo ya kiwahabi yetu sisi haya. Mafahamu eh? Yatajazau. Mfano yapi? Ni wale auliyaullah, inna auliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Mafahamu eh? Mtu uko pala fulani akaonekana pala fulani, na yeye uko pala fulani, na hakuondoka pahala fulani, lakini akaonekana pahala fulani, na yeye uko pale pale pahala fulani, hakwenda kule, lakini akaonekana kule. Mwenyezi Mungu huwapa pawa kama hizo wale auliyaullah, mawali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu hao wakaonekana Maka na yeye pengine uko huku huku, kamuona uko Maka na yeye uko huku, kamekaa hapa hapa. Mwenyezi Mungu huwapa wama. Basi wal masihu, nafahamiana masihu ni masihu alikumzunguka, yeye kazi yake ni kuzunguka, hana nyumba, hana mke. Mafahamu Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam, popote apatapo usingizi hulala, mafahamu hata chini ya mti mafahamu yeye hulala Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam. Mtizame Mwenyezi Mungu amewaleta mitume kwa namna zao mbalimbali kutupa sisi kwamba usijione uko hivyo kufanya ni hivi. Amewaita mitume fakiri, wanyonge, masikini, hawana lolote. Amewaita wengine matajiri, wafalume. Usio ukaghurika ukasema ah bwana mafahamu Mwenyezi Mungu kaleta mitume aina mbali mbali, mafahamu wengine wafanya biashara wadhihin kwa aina mbali kama hilo, mafahamu wadhihin. Kuna mtu ana bunge haya, kuna mabunge matatu shekhe alikuwa nayo Nabii Allah Suleiman, bunge la wanadamu, bunge la majini, bunge la wanyama kina simba na kondoo na wadhi na kurabu, mafahamu wadhihin na wengine mafahamiana. Ndio kile kisa cha Hudhudi pale, mafahamu walikuwa kuna siku yao maalumu, hayawani wote wanaingia ndani ya bunge wakizungumza na Nabii Allah Suleiman amekaa katika kiti chake. Sio siku hiyo Nabii Allah Suleiman katika kupeleleza amwone ule Hudhudi ndege mmoja hapo katika pahala pake ambapo kwamba amezokaa. Kila mmoja alikuwa na pahala pake shekhe, kina ndovu, kina simba, kina paka, kina mafahamu ule ujua, wote walikuwa na pahala pao. Allah yarzuku man yashau bighairi hisabi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yeye humpa mtakaye, subhanallah. Mfahamu siku kana kiangalia muone Hudhudi hayupo, mbona yule Hudhudi hayupo leo? Mfahamu kwa nini kutokuja leo katika bunge langu leo? Nitamwadhibu, la uadhibannahu au la adbahannahu au la adhibannahu, mfahamu nitamchinja basi leo au nitamtesa leo, nitamwadhibu. Kwa nini kuingia kwenye bunge? Ghafla Hudhudi anaingia shtuka, ndo akamwelezea nani cha mwanamke yule nani Bilqis. Hai marefu tu mafahamu, mwelezea natoka kule kadha kadha mpaka mwisho. Muona bunge hilo. Kwa hivyo hapa ametuonyesha na mtume ni Isa maskini. Kwa hivyo akitueleza kila aina, isikupinde wewe na ibada ya Mwenyezi Mungu, isikupinde wewe na kumtumikia Mwenyezi Mungu, pamoja na umasikini wako, pamoja na utajiri wako, pamoja na ufalume wako. Waangalie hawa nimewatuma kwa aina mbali mbali mbali, lakini hawakuacha kunitumikia. Maana Nabii Allah sallam mpaka sasa ashkuru am akfur, mpaka kashtuka, mafahamu.
Wengine wakipata neema hushtuka, sisi tukipata neema hufurahi, mafahamu eh? Furahi lakini hatari pengine, mafahamu eh? Wadhahim kwamba neema nikma, pengine hizo ile neema ni nikma, ni mtihani ule aliokupa Mwenyezi Mungu. Ndio Nabii Sallallahu anasema liyabluwani aashkuru am akfuru. Mafahamiana haya amezonipa haya na utukufu hunu amenionja huyu, je, nitamshukuru au tamkanusha? Hakunipa bure, amenionja hii. Mafahamu, Mungu akikupa utajiri amekuonja. Mafahamu, Mungu akikupa umaskini amekuonja. Mungu akikupa aina mbalimbali ujue amekuonja. Ni ibla ile, ibtila ile. Mfahamu, kuwa na hadhar katika kile alokuweka Mwenyezi Mungu, katika kile kitu alokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi huwa al-Masih ibn Maryam. Tumefahamiana vizuri eh? Laqad kafara, walikanusha hawa, kukanusha neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kafaru billahi subhanahu bihadha alqawl, liqawlihim, kwa kusema kwao Isa ibn Maryam. Mafahamu eh? Wamekanusha liwajihaini, kwa njia mbili atuambia huyu. Alqawl awal inma kafaru binima, ndio hicho tulizungumza, walikanusha ile neema waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema gani? Neematu dini. Mafahamu? Kama tufahamishwo kwamba dini ni moja, min awali ila akhiri, min awali Adam ila akhiri Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ad-dinu alwahid fi usuli, wamekhtilifiana hizi dini fi lfurui, lakini katika usuli, mashina, dini zote zimekuja ni hii moja. Mafahamu, kuna mashina na matawi, yale matawi ndiyo yamekhtalifiana, mafahamu, lakini usuli ni moja. Na usuli ni ipi? Tauhidullah, kumwahidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni Mwenyezi Mungu, kumkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano, tangu utotoni Nabii Allah Musa aliitambulisha kwamba yeye ni Abdullah, atani alkitaba waja'alani
Nabiyyan. Waja'alani nabiyyan.
Waja'alani nabiyyan.
Waja'alani mubarakan.
Waja'alani mubaraka aina ma kuntu wa awsani bis-salah waz-zakah ma dumtu hayyan wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyan wassalamu yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Sadaqallahu alazim. Mafahamu, tangu utotoni yeye alithibitisha kwamba mimi nimekuja ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, kumtumikia Mungu na kumwahidisha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio mtu mwingine, ni yeye tu peke yake. Mafahamu, na ndakawa ndio mwenendo wake Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam na wale wafuasi wake wakati wake walipokuwa naye. Mafahamu, wadhihan. Nahnu ansarullah wa idh qalat li, naam, Isa ibn Maryam lilhawariyina man ansari ila Allah qala alhawariyuna nahnu ansarullah faamanat taifatu min bani Israila wa kafarat taifa. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo ikaishi aqidatu tauhidi kama hini mpaka baada al-Masih pia kuondoka yeye ilikuwa bado, mfahamu, ile itikadi ya tauhidullah, kumwahidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fahamu, ikabaki fi talamidhihi wa atbaihi, mafahamu, katika talamidhi zake wale hawariyuna wale, mafahamu, wakaendelea na tauhidi kama ile kuipokea kwa Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam, lakini baada mururi zaman, ndio hapo sasa, baada ya kupita zama sana, mafahamu, mzuri zaman kwenda zaman, mafahamu, zaman baada zaman, mfahamu, ikawa tena inaenda kubadilika, kubadilika, mafahamu. Hata wasema wenyewe katika moja ya ahadul anajili, mafahamu, moja katika injili zao ambao kama ni injili ya Barnaba, asema yatahaddathu an Isa biwasfihi rasula, mfahamu, wadhihin.
Hata katika miongoni mwa vitabu zao Injili ya Barnaba, kuna Injili ya Yohana, sijui kuna Injili, kumeenea mainjili, mafahamu, karibu 30 ni Injili tu hizo, mafahamu, zikizuka zikibadilishwa, zikizuka zikibadilishwa, haki yao wakibadilisha mpaka ikawa hakuna tena Injili kabisa, ni zimetiwa na watu, zimeondoshwa na watu, zimebakia zichache. Yatahaddathu anhu biwasfihi rasulan, mafahamu, kumsifu huyo Barnaba, mafahamu kwamba Yesu Kristo ni mtume, mafahamu. Thumma waqa'at al-ikhtilafat, sasa hapo zikaingia ikhtilafati kwa kupita mamari zaman. Tumefahamiana vizuri eh? Wazi. Ikhtilafu hizi zikatoka wapi? Ni pale aliposema Mwenyezi Mungu, idh qalatil malaikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bikalimatin minhu ismuhu al-masihu Isa ibn Maryam. Sasa hii kalimatu ndio ikawapekea wao, ikaingia ikhtilafu hizi shubuhati, mafahamu, ziliingia kwamba ni kalimatun, kwamba wadhihani. Sasa kalima hiki ni nini? Ndio hiyo fi asema wa ahaduhum ibaratu fi injili Yohana, katika injili ya Yohana asema fil badi kanat al kalima, fil badi kanat al kalima wal kalimatu kanat inda Allah wallahu huwa al kalima. Hapo sasa tatizo likaingia, mafahamu eh? Ikiwa badi kanat al kalima fil badi, huko mwanzo kulikuwa nini? Kalima, mafahamu. Wa kalimatu kanat inda Allah, iko kilima kilikuwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Yohana hiyo, wallahu huwa al-kalima, basi Mwenyezi Mungu ni kalima. Wakaja kaifasiri wao, wa fi tafsirihim wal masihu, mafahamu, kukaja kukhtalifiana wengine. Sasa hapa akasema ibnullahi, akatoa ruhullahi, mafahamu, ruhul qudus, ibnullahi nini?
Allahu ibn Ruh
Ibn Allahu ibnullah ruhul qudus, kwanza ikaja hivyo, mafahamu, ikawa kuna Allahu sasa kwanza, mafahamu, kisha baada Allah kapatikana nani?
Allah ibnu
Ibnullah, ni kalima hiyo, ni ibnullah, kisha kuna ruhul qudus, zikawa tatu, mafahamu, zikaendelea zikaendelea, ruhul qudus hakuna tena sasa, mafahamu, imeondoka, imekuwa almasihu huwa Allahu, mafahamu, wadhihin, masihu huwa Allahu, yeye ndio Allahu. Nafikiri tumefahamiana vizuri eh? Ikhtilafati zikaingia, kumetoka na hiyo ibara zao, na ibara hii ilitoka ndani ya Qur'ani, kalimatun minhu almasihu ibn, mafahamu, idh qalat Maryam inna Allaha yubashiruki bikalimatin minhu, kalimatin minhu. Sisi tufasiri ile kalimati minhu ni pale alipokuja Jibrilu kwa maana Maryam, mafahamu kwamba mimi inni rasulu rabbika li ahaba laki ghulaman zakiya, mafahamu, nimekuja mimi kukupa walad mzuri ambao kama mtakatifu, mfahamu. Akamwambia mimi siwezi mama, bado lam yamsasni basharun, mbona utakuwa nifanya hivyo, wala akubaghia, mimi si malaya bwana, mafahamu. La, hii ni amri ya Mwenyezi Mungu ya kun fayakun, mafahamu. Kwa sema kun fayakun, hakuna kuingiliana hapa, ni kun fayakun. Akamvuvia hapa, wasema jana kumvuzia hapa, ndio ikaingia mimba ya mwana Maryam. Tumefahamiana vizuri eh? Wadhihini. Na shabihi ya pili, umeona mama kwamba huyu hana baba, ni miujiza hii, mafahamu. Mtu uzalie bila baba, fahamu. Hapa kuonekana babake ni Allah, mafahamu, wadhihin, sababu hana baba na Jibril ndio aliyotumwa. Kwa hivyo kuna kitu hapa, atakuwa Allah ndio abon wa Isa ibnu, mafahamu, na Isa ndio ibnu. Kwa hivyo huyu ni ibnullahi, ni mtoto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu. Na kisa kwamba amekuja na miujiza mikubwa sana mitukufu, yasema huyu Abdullahi. Nafikiri tumefahamiana vizuri ha?
Miongoni mwa yubri'ul akmaha wal abrasa wa yuhyi al-mauta. Mfahamu amekuja kupoza zile, mfahamu abras, akmaha kwanza ni ule mtu ambaye kwamba azozaliwa pasi na macho, mafahamu na sakafu, haya lugha yenu, mafahamu wazi kwetu sana kiamu yubri'ul akmaha wal abrasa, tongo sakafu, tongo sakafu. Sisi kwetu sema tongo sakafu, mafahamu. Tongo sakafu ni ule ambaye kwamba hana akuzaliwa na macho, mafahamu, ndio tongo sakafu. Wal abras, wa yuhyi mauta, muona huyu, mafahamu, wadhihin. Na hawaelewi hii miujiza ilikuja kwa wakati wake. Wajua miujiza mitume hupewa kwa kutokana na zile zama zilivyo, kuna nini, mafahamu. Wakati wa Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam kulikuwa kuna masala ya tiba, mama umeenea utabibu. Tumefahamiana vizuri eh? Hapa ikaletwa nini kuonesha ule utabibu sasa na kupondia sakafu. Kama wakati wa Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam ulikuja wakati wa uchawi, mafahamu, umeenea uchawi, ndio akatuma yeye Nabii Allah Musa na akapewa ile fimbo kuonesha miujiza wakati kama ule. Na ndio wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukawa ni wakati wa fusahau wa bulaghau, mabingwa wa lugha, mafasaha wa lugha, mafahamu, wadhihini, wamebobea kwenye lugha ya Kiarabu. Kwa ndio ikaja wakati wake wakaja itwa Qur'ani kuonesha miujiza ya ubalagha wa lugha ya Kiarabu ndani ya Qur'ani. Wa hakaza, si kwamba yeye ni Mungu, la, ile ililetwa kwa sababu wakati wake yeye walikuwa kuna hivi. Nafikiri tumefahamiana vizuri eh? Wazi. Qul, sema. Nafikiri tumefahamiana vizuri eh? Qul, sema. Faman yamliku, ili faman yamliku, huyu mufassir amesema fai ni atfi, tunaingia grama kidogo, ni fai ni matufu ala jumlati mahdhufa, mfahamu fai hapa hii faman, fai faman, qul, mfahamu, wa takdiru qul kadhabtum faman yamliku min Allah, mfahamu, waambie wao mmekanusha, ni uongo wono kwamba yeye ni Masihi ibn Maryama, kuna kitu hapa. Nafikiri tumefahamiana. Qul, waambie wao kadhabtum, kwamba wazi mmekanusha, sivyo hivyo kwamba Masihu huwa Allah, sio, mfahamu, wazi, sio hiyo maatufu ya huku ni atfia ya faul atfi, lakini maatufu yake mahdhufa, takdiru qul, waambie kadhabtum. Maneno hayo ni kadhabtum, sio faman yamliku, ni kadhabtum. Mafahamu maqulul qawli ni kadhabtum, mmekanusha nyinyi kwa kusema Isa ni ibnullahi. Faman yamliku min Allahi shay'an, ni nani mfahamu mwenye kutamalaki kwa Mwenyezi Mungu shay'an, kitu chochote? Nani mwenye milki ya kutamalaki ikiwa katika kabdhi yake na kufanya namna atakalo? Hakuna isipokuwa ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu ni nani anaweza kumingilia? Ayuha nabii lihaula nasara man yakdiru, atakapokutaka kumwangamiza, in arada, akitaka, an yuhlika, kumwondosha, mafahamu, au kumfisha, mafahamu, almasiha, kumfisha nani? Masihi ibn Maryam. Mafahamu asili yake halaka ni kumwangamiza mtu katika mambo si mazuri, sio? Mafahamu ingawa hivyo, lakini wakati mwingine hutumika kwa maana ya kumuondosha ule mtu, mafahamu. Qul, mafahamu, nena, faman yamliku min Allah shay'an in arada an yuhlika almasiha ibn Maryam, kumwondosha, kumwangamiza, kwa wadhi, kumfisha huyo nani? Masihu, lakabu yake hiyo, Masihu ibn Maryam, mafahamu, wa ummuha, na ummuha, na mamake, wa man fil ardi jami'an, na akatakuondosha wote katika ulimwengu huko mwenye kumziwilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye hafanyi, ni kutamka tu, idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, kuwa, mafahamu wadhihini, mfahamu eh? Kwa hivyo akitaka tamfisha mara moja aondoke. Kwa hivyo si Mungu yeye, Innal masihu wa ummuhu minal makhluqati. Fahamuni? Fahamu, lau unataka kumwangamiza huyo, Mungu akitaka atamwangamiza, ataondoka. Kwa hivyo kuna Mungu huondoka? Tunafahamiana vizuri, eh? Mungu haondoki. Au kuna Mungu hufa? Mungu hafi. Akifa si Mungu. Mfahamu, eh? Wadhihin, wadhihin. Sababu lazima awe yeye uko katika njia ya nadhari na ainu wa kuchunga waja wake. Mafahamu, eh? Kwa hivyo kwake yeye halipiti hilo la kufa. Lakini huyu Masihu ni mwenye kufa. Innal masiha wa ummahu minal makhluqati, ni katika viumbe, alqabilatu lilfanai, yenye kukubali kutoweka na kuondoka. Kasairi ahli lardhi, kama baki za watu wa ardhi, au kama baki ya ardhi wenyewe, kama namna aliondoka mamake. Mafahamu, mamake ni Nabii Isa alifariki, alikufa. Mafahamu, wazi, imeonyesha yeye sio mke wa Mungu. Basi Mungu atakuwa na majonzi sana. Maana atakaa matanga kidogo kwa sababu mkewe ameondoka. Mafahamu, Allahu akbar. Astaghfirullah alazim wa atubu ilaih. Mafahamu, tumefahamiana vizuri, eh? Basi hakuna, mafahamu. Kwa hivyo mwelewe kwamba Nabii Allah Isa ni binadamu, mafahamu, naye ana nini? Ana nyama, ana macho, ana masikio, ana pua, ana mdomo, mafahamu, ana miguu, ana mikono. Tena yaakulani taama, yeye na mamake wanakula, wayamshiani fil aswaqi, mafahamu, wanatembea masokoni. Mungu huyo hula na kutembea, mafahamu, wadhihin. Na alikiingia chooni, mafahamu, kama watu. Haja ikimtoka, akiingia chooni akakidhi haja Nabii Allah Isa, sababu ni binadamu, mafahamu, kakojoa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama ule Firauni alikidai alikiumba, sasa alikiingia chooni, akiuliza ingia chooni, ambia naomba maende, mende, naomba mende. Ndio maana Firauni si alisema ana rabbukumul a'la, mimi ndo mola wenu mkubwa mtukufu kumshinda huyo Allah. Firauni akisema ana rabbukumul a'la. Sasa lazima ingie chooni. Ni binadamu. Sasa kuingia chooni, aulizwe, mbona unaingia chooni? Anambia naomba, naingia naomba omba maende kule chooni. Sababu chooni kuna maende sana kule, sio? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumefahamiana vizuri, eh? Walillahi mulku samawati wal ardi. Mafahamu, wadhihin. Mwenyezi Mungu Subhanahu ndio mwenyewe mtamalaki wa ardhi na mbingu, mafahamu, mbingu na ardhi, kuzipekesha namna atakavyo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu, eh? Yeye ndio sahibu al-mulk al-mutasarrif al-mutlaq. Yeye ndio mwenye ufalume mutlaki wa kusarifu namna atakavyo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na zilizoko baina samai wal ardhi, na zilizoko baina ya anga zile zote zinapekeshwa na huyu mmoja. Mafahamu? Kwa na mtoto, wakati mwingine mtoto anaangalia, baba, usifanye hivi, mimi nataka hivi. Ya mambo yangaliharibika hapa, Sheikh. Si mtoto wa Mungu huyu sasa? Na mtoto wa Mungu wakati mwingine atamwambia babake, mafahamu, baba, mafahamu, mimi nataka tuwe hivi sasa. Yangalikuwa, baba, mimi sitaki. Angamwambia, baba, tufanye hivi. Mimi sitaki. Sasa angalingia uvungu. Mafahamu, baina mama, baina baba na mwana. Mimi nataka usiku baba. Ambia, mimi mpango wangu, mimi basi mimi si mwanao, nisikilize na mimi basi. Mswali mtu mwangalia kuna kishindo hapo. Mafahamu, lau kana fihima alihatun illa Allah lafasadata. Mafahamu, lau kama angalikuwa ni wawili hapo, baba na mwana, zingaliharibika ardhi. Wakati mwingine mwana hangalitaka yale ayafanyao babake. Wakati ni kweli, hasa ule kijana kishika, ameshakuwa mkubwa na humwambia baba, si uzuri hilo. Sio? Sio, vijana zetu wakati mwingine hutuambia, baba, si uzuri hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Sasa unaanga alikuwa akimshauri Mungu, tufanye hivi, tufanye hivi, zingaliharibika. Na wakati mwingine mtu huja akaharibika kwa watoto wake, hujua nyinyi, mwafahamu, innama amwalukum wa auladukum fitna. Watoto ni fitna, bibi. Ukipaa watoto hujua ni fitna hapo. Mafahamu, na miongoni mwa fitna, huja ukaghurika, ukawa na mapenzi ya watoto wako, huoni, husikii na watoto wako, na huwasikiliza walitakalo. Miongoni mwa innama amwalukum wa auladukum fitna. Yakhluqu ma yashau. Tumefahamiana vizuri, eh?
Yakhluqu ma yasha, Mwenyezi Mungu huumba kwa namna atakavyo, sio kwamba huyu ametoka na mama ndio akawa ndio Mungu. Minaumba anamna atakavyo yeye, yote ni yeye. Mtizame Nabii Allah Adam, hana baba hana mama, basi yule angalikuwa ndio Mungu zaidi, kimantiki tu, kihoja tu, kimantikian, mafahamu, sababu yeye hana baba hana mama, mafahamu, wazi. Tena kaumbwa na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu, biyadi ya kwa mikono yangu. Mwenyezi Mungu asema mimi mwenyewe, mimi mwenyewe peke yangu. Sasa ule ndio wakuwa mwane ule kuliko huyu Yesu Kristo ana mama, yule hana baba hana mama, lakini ni katika miongoni mwa mipango yake Mwenyezi Mungu kuonesha kudra yake Mwenyezi Mungu, yafaalu ma yasha, yakhluqu ma yasha, anaumba namna atakavyo. Mfahamu, Mungu ameumba binadamu pasi na baba wala mama. Mungu ameumba binadamu pasi na baba. Mfahamu, Mungu ameumba binadamu pasi na mama. Hawa hana mama, Hawa. Mfahamu, wazi. Hawa hana mama, Adamu hana baba wala mama. Mafahamu? Basi angalikuwa bora ni Hawa, so mafahamu yana wazi. Lakini haya ndio kazi, sio kwamba yeye kwamba ile kun fayakun umeingia mimba kwa ile ya miujiza ya Mungu, basi huyu ni mtoto wa Mungu. Sivyo hivyo, hapo mmekosea. Mafahamu, kiasi hiki mantiki ya hini mfano ni fasidi, mantiki ya fasidi, logic ya fasidi, mafahamu, haikukubalika. Tumefahamiana vizuri. Adamu ndiye awe Mungu, basi ndio mtoto wa Mungu hasa, bena wa bena kote, yeye ndio yeye mwenyewe, sio mafahamu? Afadhali huyo na huyu. Tayib, yakhluqu ma yasha, mafahamu, Mwenyezi Mungu anaumba, mfano, ma yasha, akitakacho kwa namna atakavyo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, ala kulli shay'in qadir, mafahamu, kwa alitakalo ni mweza kila kitu, biqudratihi, kwa kudra yake, kwa uwezo wake. Yakhluqu ma yasha, mafahamu, wa kaifa yasha, mafahamu, aumba atakacho na namna atakavyo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hangiliwi. Fataratan yakhluqu al-insan min dhakari wal untha, ndio hiyo. Wataratan yakhluqu al-insan biduni abin, wataratan yakhluqu al-insan biduni ummi, wa hakaza. Hii ni kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kama alituambia Abdallah, saa 11 tu, mafahamu, eh? Na sisi saa 11 tu, angalieni uzuri, tu dakika moja tu labda, mafahamiana vizuri. Takutana kesho insha Allah taala idha arada Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.